Akizungumza kwa niaba ya Rahma Hardware, mfanyabiashara Rogers Dominico amesema shule hiyo imekuwa ikiwaunga mkono kwa kununua vifaa vya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya shule ikiwemo vyumba vya madarasa, hivyo kama mdau wameamua kurudisha fadhila kwa kutoa meza 30.
Duka letu linauza vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo shule hii iliweza kuja kufanya manunuzi kwenye duka letu, na sisi tukaona ni vizuri kwa sababu ni wateja wetu na wameona ni fursa nzuri kutuchangia, na sisi pia tumeona tuwachangie dawati zenye thamani ya shilingi milioni 1,800,000, dawati 30 ikiwa pamoja na viti vyake. Kubwa zaidi kutokana na Rais wetu anavyotuendelea kuimarisha elimu, kuimarisha kila kitu, miundombinu, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu na aendelee kutuletea miradi kama hizi ili kusudi na sisi pia wafanyabiashara tunainuka kutokana na hizi miradi ambazo anatuletea yeye.
Ninamshukuru kwa moyo huo kwa sababu ni mfanyabiashara ambaye huwa anaona kwenye eneo la elimu. Lakini pia tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asingeingiza zile fedha kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu katika mashule, maana yake hawa tusingeweza kukutana nao. Binafsi mimi ninashukuru kwa sababu ameliona, sio hilo tu, hata hivi leo ninajua tuna kikao kwa ajili ya kujadili upungufu wa madawati. Kiukweli tuna changamoto, lakini kwa kutuletea haya 30, manake nina uhakika watoto wangu 30, watoto wa serikali 30 ambao ni viongozi wa kesho watakaa kwenye madawati haya ambayo ni imara kabisa.
Kwa majina yangu naitwa Teresia Valerian. Kuja kwa madawati haya katika shule yetu kutuongeza kwanza, yani mwanafunzi anapokuwa darasani anakuwa na umakini kwa sababu anakuwa na kiti na meza yake, na msababisha mwalimu, hata mwalimu anapokuwa anafundisha vizuri, anafundisha vizuri na kila mmoja anakuwa anaelewa na ufaulu unaendelea kuongezeka zaidi.
Kwa majina anaitwa Frank Fryson Macha. Itasaidia wanafunzi kukaa darasani na hivyo vipindi vitakuwa vinawakilisha, walimu watakuwa wanawakilisha vipindi kwa ufasaha.
Kwa upande wake, afisa tarafa ya KALIUA Bethod Mahenge akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya KALIUA Daktari Rashidi Chuachua ametoa wito kwa wafanyabiashara wengine kuiga mfano huo.
Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwaka 2022 mpaka 2023 tuna madarasa takriban 9 yamejengwa hapa kutokana na tozo, lakini kutokana na SEQUIP, lakini pia kutokana na Uviko. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru sana huyu mfanyabiashara Bwana Roja. Tunamshukuru sana kwa madawati haya 30 ambayo ametupatia. Tunamshukuru kwa sababu ya moyo. Wengi wanapata chochote kutokana na serikali, lakini ni wachache wenye kuonesha moyo kutusaidia serikali. Na nitoe wito na kwa wafanyabiashara wengine watumie fursa hii. Tumie fursa. Nimeambiwa hapa Bwana Roja huna hata mtoto anayesoma hapa. Lakini umekuwa ukisaidia kwa muda mrefu, umeshaleta kompyuta hapa, umeshaleta printer na leo umetuletea madawati.